Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Septemba 3 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inakuleta muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Na mimi ni Elizabeth Joachim. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli amesema wabunge wa CCM January Makamba na Willium Ngeleja walikwenda kumwomba msamaha kutokana na kuhusika kwao kwenye sauti zilizokuwa zikielezea mipango mbalimbali ndani ya CCM na serikali. Magufuli amesema miongoni mwa wahusika katika sauti hizo ni wabunge wa CCM January Makamba, mbunge wa Bumbuli, na Willium Ngeleja, mbunge wa Sengerema, walimuomba msamaha.
Lakini pia kwa kuangalia masuala ya kusameheana. Mimi nataka niwahakikishie kama palikuwa na mambo mabaya mabaya nyuma, natamka kwenu kwamba nimewasamehe ninyi wakandarasi, ili kusudi tukaanze ukurasa mpya. Kusamehe huwa sio kitu rahisi, lakini tuna wajibu wa kusamehe. Na saa nyingine kusamehe huwa kunauma, lakini saa nyingine inabidi usamehe. Mimi nakumbuka hivi karibuni kuna watu fulani walinitukana tukana we, na nikaprove kwamba sauti zile ni zao more than 100%. Nikawa nakaa nafikiria sema wakipelekwa kwenye kamati ya siasa ya Central Committee adhabu itakuwa kubwa, lakini ngoja ninyamaze. Lakini wakajitokeza wawili wakaniomba msamaha. Nikawa najiuliza, mimi kila siku huwa naomba msamaha kwa Mungu, na ile sala ya kuomba utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine. Nikaona hawa waliokuja kuniomba msamaha na kutoa kweli kutoka kwenye dhamira yao, nisipowasamehe nitabaki na maumivu makubwa kwenye moyo wangu.
Mahakama Kuu ya Gauteng, Johannesburg nchini Afrika Kusini imeiruhusu ndege ya Tanzania iliyokuwa imezuiwa katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo nchini humo kuondoka. Ndege hiyo aina ya Airbus A220-300 ilizuiwa katika uwanja huo Agosti 23 mwaka 2019 kwa amri ya mahakama hiyo baada ya Hermanus Steyn kufungua kesi katika mahakama hiyo akidai fidia ya dola 33 milioni. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas kupitia akaunti yake ya Twitter ameandika, Mahakama Kuu ya Gauteng, Afrika Kusini leo imetoa hukumu na kuamuru kuwa ndege ya Air Tanzania iliyokuwa ikishikiliwa humo iachiwe na mlalamikaji alipe gharama za kesi. Tunawashukuru wote kwa uvumilivu wenu. Hayo yameandikwa na msemaji wa serikali Hassan Abbas. Aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia chama cha Chadema Tundu Lissu amesema hatorejea Tanzania Septemba 7 ya mwaka 2019 kama ilivyopangwa, badala yake atasubiri ruhusa ya madaktari wanaomtibu. Lissu ametoa kauli hiyo katika mahojiano na shirika la utangazaji Uingereza BBC alipoulizwa lini atarejea nchini Tanzania. Lissu amekuwa nje ya nchi tangu Septemba 7 mwaka 2019 aliposhambuliwa na risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana akiwa eneo la makazi yake Area D Dodoma, akitoka kuhudhuria vikao vya bunge. Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Serikali ya Tanzania imeitaka Shirikisho la Mpira wa Miguu Nchini TFF Kujiongeza kufikiria njia rahisi zaidi ya kuwabeba majeruhi kwa mechi za ligi za nchi ili kuepusha madhara makubwa yanayoweza kutokea kwa kuchelewesha majeruhi hospitalini. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Juliana Shonza amesema hayo wakati akijibu swali la mbunge wa Temeke CCM Abdallah Mtolea.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa ni mdau mkubwa sana wa michezo, na hivi majuzi tumeshuhudia kwamba timu yake ya Umoja wa Vijana wa Temeke ikishinda kwenye mashindano ya Ndolo Cup kwa msimu wa mwaka 2019. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa mbunge. Lakini kija kwenye maswali yake mawili ya msingi, amezungumzia swala zima la madaktari wa timu kwamba wengi ambao wanakuwa ni madaktari wa timu wanakuwa hawana vigezo au sifa za kuwa madaktari. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba sisi kama wizara, lakini vile vile swala za timu zote kuwa na madaktari ni takwa la kikanuni. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kwanza kuwataka wasimamizi wote wa vilabu nchini Tanzania kuhakikisha kwamba wanatumia madaktari ambao wana sifa za kuwa madaktari, kwa sababu tunajua kwamba yako matatizo mbalimbali ambayo huwa yanawapata wachezaji pindi wanapokuwa kwenye mazoezi, lakini vile vile pindi wanapokuwa kwenye michezo. Kwa hiyo vile vile, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ametaka pia tuwashauri TFF kuhakikisha kwamba wanatambua na kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinakuwa na madaktari ambao wana sifa. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuweza kuwataka TFF kuhakikisha kwamba swala hili, kwa sababu ni takwa la kikanuni na kikatiba, ni vema wakasimamia kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinakuwa na madaktari ambao wenye sifa. Lakini kwenye swali lake la pili pia ametaka kujua kwamba kuhusiana na bima za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la afya za wachezaji ni swala ambalo sisi kama wizara tunalisimamia, na ndio maana kwenye mashindano yote tunahakikisha kwamba kabla wachezaji hawajaenda kwenye mashindano wanapima afya zao. Kwa hiyo mimi niseme kwa sababu Mheshimiwa mbunge ametaka kujua kwamba kwa nini sisi kama serikali tusiwashauri TFF wahakikishe kwamba wanaongea na mashirika ya bima za afya ili wachezaji waweze kuweza kupatiwa bima za afya. Ushauri ambao Mheshimiwa mbunge ameutoa ni mzuri na sisi kama wizara tumepokea, lakini vile vile ninaamini kwamba TFF wameuchukua na wataufanyia kazi, kwa sababu vile vile ni takwa la kikanuni na kikatiba kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanakuwa na bima za afya, lakini vile vile si tu wachezaji peke yake, Watanzania zima kwa ujumla, na tumeona namna gani ambavyo Wizara ya Afya imekuwa mbele katika kuhakikisha kwamba bima za afya inakuwa ni jambo la msingi kwa Watanzania wote kwa ujumla. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na pia ukitembelea katika tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.